Katika zao la kahawa katika msimu wa mwaka 2019-2020 tulikuwa tumejiwekea malengo ya kuzalisha tani 50,000 za kahawa safi. Hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka 2020, uzalishaji wa kahawa umefikia tani 55,979 ya kahawa safi. Aina ya Robusta tulipata tani 22,320 na Arabica tani 33,658. Kati ya kahawa zilizozalishwa, jumla ya tani 47,503 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 86.5 zimeuzwa katika minada 17 na masoko ya moja kwa moja, yani direct selling. Kwa hiyo basi ina maana kwenye kahawa tumefanya vizuri, hatukuwa na kelele nyingi. Bei zilikuwa ni nzuri, lakini hazikuwa nzuri katika zile kahawa zingine, lakini ngarau tumefanya vizuri. Lakini minada bado inaendelea, hatujamaliza kwenye kahawa. Kwa nini? Kwa sababu bado watu wanaendelea kuuza, wanaendelea kuuza, minada inaendelea kufanyika. Kwa hiyo niliona hilo nalo mlijua. Zao la chai. Zao la chai ambao huzalishwa mwaka mzima kuanzia Januari hadi Disemba. Katika msimu wa masika unaozalishwa huongezeka ikilinganishwa na kiangazi. Kwa hiyo kuanzia Julai mpaka Disemba uzalishaji wake huu unakuwa hauzidi asilimia 30. Lakini kuanzia Januari mpaka Juni uzalishaji wake unazidi asilimia 70. Kwa sababu lile wanavuna kila mwaka, kila mwezi. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuvuna. Kwa hiyo takriban asilimia 70 huzalishwa katika kipindi cha Januari hadi Juni. Sasa tumefikia wapi mpaka hadi muda huu? Katika msimu huu mpaka sasa hivi uzalishaji umefikia tani 11,185 za chai kavu, sawa na tani 50,067 za majani mabichi ya chai. Kumbuka ile chai kavu ni ile iliyochakatwa, iliyoongezea thamani kwenye viwanda. Kwa hiyo inapungua kutokana na ile nani iliyo. Uzalishaji huo ni sawa na asilimia 29.4 ya lengo la kuzalisha tani 38,000 za chai kavu kwa mwaka 2019-2020. Mapato ya wakulima wadogo wadogo yanatokana na uuzaji wa majani mabichi ya chai kwa kipindi cha Julai hadi Disemba yamefikia takriban shilingi bilioni 6.7. Kwa wale wakulima wetu wadogo wadogo wanaouza kama kumbuka kwenye chai tuna mashamba makubwa lakini tuna wakulima wadogo wadogo. Hasa hizi tunazosema ni zile za wakulima wadogo wadogo. Mashamba makubwa yanamilikiwa na wenye viwanda. Kwa hizo hatujasema. Mauzo ya chai iliyosindikwa na kuuzwa nje ya nchi katika kipindi hiki ni dola milioni 7.4 sawa na bilioni 16.7 za Kitanzania. Kwa hiyo nako wanaendelea vizuri, kuna changamoto chache chache tunaendelea nazo lakini tutazitatua. Zao la mwisho ambalo nitaka niseme kidogo ni tumbaku. Uzalishaji wa tumbaku katika msimu wa mwaka 2019-2020 umefikia tani 70,824 zenye thamani ya shilingi bilioni 231.7. Tumbaku yote iliyozalishwa imenunuliwa kwenye minada na minada ilishafungwa. Sasa hivi tuko kwenye kilimo. Aidha, katika msimu ujao wa uzalishaji tumefanikiwa kupata kampuni nyingine mpya 4 za tumbaku. Kwa nini? Kampuni yetu kubwa moja ambayo ilikuwa ni mnunuzi mkubwa wa tumbaku, TLTC, yenyewe imenunua mwisho ilikuwa mwaka huu. Mwaka ujao hawajatoa malengo ya uzalishaji wa zao la tumbaku. Na kumbuka kilimo cha tumbaku ni kilimo cha mkataba. Kwa hiyo hawajatoa. Sasa kutokana na hilo, maana yake makadirio sasa makisio ya uzalishaji yangeshuka. Imetulazimu kutafuta wanunuzi wengine kutoka nje. Tumefanikiwa kupata kampuni 4 mpya zitakazoingia katika ununuzi wa zao la tumbaku. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea bado na utafiti wa mbegu ambazo tulizichukua China ili zikileta mazao, zikileta uzalishaji mzuri, na zimeonyesha kule Kahama zinazalisha vizuri na zina mazao mazuri sana, huenda tukaingia kwenye soko la China ambao wao ni wavutaji wakubwa sana wa sigara. Kwa tuna imani pamoja na kwamba wengine wanalipiga vita zao la tumbaku, basi wale wanaovuta kwa raha zao wataendelea kuvuta, na sisi tutaendelea kutengeneza hela ili tuendelee kujenga madaraja na kuweza kuwekeza katika maeneo mengine. Kwa nitumie fursa hii kwamba wakulima wa tumbaku waendelee kufanya hivyo na waendelee kulima. Bado tunatafuta wanunuzi wengine zaidi ili watoe makisio makubwa.
Lakini tuendelee kuzingatia taratibu za kilimo na mambo yote yanayotakiwa.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.